Hii leo ni Januari 3. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Genoveva. Mtakatifu Genoveva alizaliwa karne ya 5 mjini Paris nchini Ufaransa. Alipata wito wa utawa mara baada ya askofu wa jimbo la Paris kutembelea kijijini kwao alimokuwa akiishi Genoveva. Genoveva alipokuwa na umri wa miaka 7 alikwenda kumsalimu askofu pamoja na wazazi wake. Askofu alipomuona tu alimshauri Genoveva afuate wito ambao anajisikia moyoni Mungu anamwita kuishi. Genoveva alikuwa anawaka moyoni mwake hamu ya utawa. Genoveva alimwambia askofu kuwa hiyo ndiyo ilikuwa hamu ya moyo wake. Askofu aliposikia hayo akamvalisha Genoveva medali shingoni. Akamuhimiza asivae ushanga wala mapambo yoyote. Genoveva aliendelea na maisha yake kama kawaida na kazi yake ya kulisha wanyama. Lakini baada ya wazazi wake kufariki dunia, Genoveva alihamia mjini Paris nchini Ufaransa pamoja na mama yake wa ubatizo. Siku moja walikwenda kumsalimu askofu. Askofu akamvisha pamoja na wasichana wengine wawili mavazi ya shera ya kitawa. Nyakati hizo baadhi ya askari wa jeshi la Ufaransa waliasi wakafanya fujo katika nchi ya Ufaransa. Askari waasi waliushambulia mji wa Paris. Viongozi wa mji huo walitaka kuukimbia kwa hofu. Kwa bahati, Genoveva, kwa maongozi ya Mwenyezi Mungu, aliwakusanya wanawake wote wa mji huo, akawahimiza kusali kwa imani na uchaji pamoja naye. Wanawake wengi waliitikia mwito wake wakasali na kufunga, lakini baadhi ya watu walimbeza na kusema kuwa anapoteza muda wake tu, kwani amani katika mji huo hailetwi kwa sala bali kwa kupambana na hao askari waasi na kuwaua. Baada ya muda mfupi hao askari walirudi nyuma na kuondoka. Watu wa Parisi walipoona hayo, wakamsifu Mtakatifu Genoveva na wakaamini kuwa hilo limetendeka kwa sababu ya sala zake alizozitoa kwa kushirikiana na akina mama. Watu wa Parisi wakamheshimu kama mwokozi wao. Mtakatifu Genoveva aliyatoa maisha yake kuwatunza maskini, wajane, yatima pamoja na wagonjwa. Mungu alimjalia kipawa cha kutenda miujiza kwa ajili ya watu hawa. Watu wa Parisi wanamuheshimu Mtakatifu Genoveva kama ni msimamizi pamoja na mwombezi wao. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Januari 3, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Genoveva mtawa. Mtakatifu Genoveva, utuombee.